Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Hebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, na bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na huku kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinaweza kukufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule bana. Pia maoni yako ni muhimu, ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania, ukiwa kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandika unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu kwenye upande wa comment, ambapo tunapoweza kukutana siku zote tukiweza kujadili haya yanayoendelea kwa sasa. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia msimu huu pia wanakuambia kwamba wanalihitaji kwa udi na uvumbo, ukiweza kushuhudia wapo juu pale ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara wakizidi kuweza kujikita kileleni zaidi kwenye msimamo huo baada ya kuendelea kuweza kushinda mechi zao mfululizo, huku mchezo wa mwisho akiweza kucheza dhidi ya Mashujaa FC ambapo walishinda bao 1-0, bao pekee la Joseph Guede, mwamba mwenyewe. Gari limewaka moto, Waswahili wanasema hivyo. Ukiweza kushuhudia sasa hivi akizidi kuweza kuongeza idadi ya mabao ambayo ameweza kuyafunga, akiweza kuwaacha washambuliaji kama kina Fredi wa kule wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuja wakati mmoja katika dirisha dogo la usajili. E bana, sasa hivi Yanga unafahamu kwamba wanaelekea kwenye msimu mpya na wameweza kutangaza majina ya wachezaji ambao mwisho wa msimu huu mkono wa kwaheri utakwenda kuwahusu, na ndivyo hivyo ambavyo huwa inatokea, wanakuja wapya na wengine wanaweza kupisha nafasi za wale ambao wameweza kuwepo kwa kipindi na kuweza kuihudumia klabu. Sasa klabu ya Young African imeweza kutangaza majina ya wachezaji ambao watamaliza misimu yao pale kwenye klabu yao na kuweza kuondoka ndani ya kikosi. Wa kwanza kabisa kwa upande wa Faridi Musa, wenyewe wanasema kwamba ni kweli mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, ila mpaka muda huu hakuna mazungumzo yoyote ambayo ameweza kufanyika ama yaliyoanza kufanyika juu ya kuweza kumuongeza mkataba Faridi Musa Maliki ambaye sasa hivi imeonekana nafasi kuwa ni ndogo kweli kweli, ukiweza kushuhudia wakati mwingine akiweza kutokea kama fullback namba 3 wa upande wa kushoto kule, na wakati mwingine akiweza kuanza katika nafasi yake ambayo ameizoea kitambo kuweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini nafasi ndio imekuwa ni ndogo katika kikosi cha Yanga. Mtu mwingine ni Zawadi Mauya. Pia mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, ila imefahamika kuwa klabu ya Yanga haina mpango wa kuweza kuendelea naye kuweza kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo basi ni miongoni mwa nyota ambao mwisho wa msimu huu wataweza kuondoka wakiwa huru kabisa kuelekea katika klabu ambazo pengine wanaweza wakapata nafasi kama tulivyoweza kuzoea ambapo huwa yanajiri inapofika wakati wa usajili. Dennis Nkane mwisho wa msimu huu anakuwa mchezaji huru na imefahamika kwamba klabu yake ya Yanga haina mpango wa kuweza kuendelea naye. Hivyo basi unaambiwa Dennis Nkane ni miongoni mwa nyota ambao pengine hutoweza kuwaona ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni moto kweli kweli mpaka kuja kufikia Wakati wa usajili tutaweza kujua kabisa kwamba Dennis Nkane anaelekea wapi. Lakini kwa upande wa Nixon Kibabage ambaye alikuja katika klabu ya Young African kwa mkopo akitokea Singida, sasa hivi unaambiwa ameshaweza kuongeza mkataba wa miaka 3 baada ya ule wa mkopo ambao aliweza kukopa kuweza kumalizika. Kwa hiyo Nixon Kibabage yeye anaendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Lakini kuhusiana na Clement Mzize, mkataba wake na Young African unafahamu kwamba ulielekea ukingoni, lakini tayari ameshaweza kuongeza kandarasi ya miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Kwa hiyo bado na yeye yupo sana pale. Lakini kwa upande wa Skudu Makudubela, imeshatoka taarifa, ameshataarifiwa kwamba klabu ya Yanga haina mpango wa kuelekea kuwa naye panapo majaliwa wa msimu ujao. Hivyo basi naye ni miongoni mwa watu ambao pengine yale zile raha za Skudu Makudubela utaweza kuzipata kwa wakati wa msimu ujao. Lakini kwa upande wa Kibwana Shomari, Kibwana Shomari ni kweli mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni, ila mazungumzo ya mkataba mpya yameanza na klabu yake Young African. Licha ya kwamba ana ofa takriban 3 ambazo ziko mezani kwake akiweza kuzitafakari, je, azichukue ama aendelee kusalia kwenye klabu ya Young African, ambapo nafasi na yeye kidogo imekuwa ni ngumu mbele ya Attohoula Yao Kouassi toka alipoweza kutua tu, shughuli ikawa ni kubwa kweli kweli, namba ikawa ni ngumu. Lakini kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto, mazungumzo ya mkataba mpya yameanza na mwelekeo wake ni mzuri. Tayari alikuwa na ofa za vilabu viwili, kikiwemo kimoja kutoka ndani ya Kariakoo. Hapa anazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kwa hiyo Yanga wanahisi kwamba wanamhitaji bado kuendelea naye. Lakini kwa upande wa Joyce Lomalisa ni kweli mkataba wake pia unamalizika na hakuna mazungumzo yoyote ya kuweza kuongeza mkataba mpya mpaka hivi sasa ambapo tunapoweza kuzungumza. Lakini kwa upande wa Joyce Lomalisa anasema kwamba bado anahitaji kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa, lakini bado mazungumzo ndo hayajaanza. Lakini kwa Metacha Mnata, kandarasi yake na Yanga inaelekea mwisho kabisa, ila bado hakuna mazungumzo ya kimkataba. Kuhusiana na Pacome Zouzoua, ni kweli amesajiliwa, amebakia na mkataba wa mwaka mmoja, ila klabu imepanga kuweza kumwongeza miaka 2. Lakini Aziz Ki, mkataba wake uko ukingoni. Taarifa za ndani zinadai kwamba alishaongeza kuongeza kandarasi na waajili wake ambao ni Yanga. Lakini kuna uwezekano kuna wachezaji wazao wasiopungua 3 wataachwa baada ya mikataba yao kuisha, na wapo wa kigeni pia wasiopungua 4 ili kupisha maingizo mapya. Imefahamika kwa klabu ya Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 wa kigeni, washambuliaji wawili, kiungo mmoja na mlinzi wa kushoto mmoja. Ndio hao sasa tunawasubiri kuweza kuona ni nani Rasta.